Mechi imeshakwisha, matokeo haya sio mazuri, hayapendezi, lakini naamini kabisa kuna vitu ambavyo tumeviona, kwa sababu kuna mechi mbili tunazo mkononi, basi tutakufanyia marekebisho kuhakikisha kwamba hizo mechi mbili ziko mbele yetu tunafanya vizuri.
Bado mbio za kutetea ubingwa wenu ziko pale pale?
Ziko pale pale kwa sababu tuna mechi mbili mkononi, hii tumeshapoteza. Kwa hiyo kuna kitu tumejifunza. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo unaofuata tutafanya vizuri tu.
Mechi ni mbili tu na hiyo hiyo moja unatakiwa uitumie vema kwa sababu
Nili overlook, msipende ku create vitu ambavyo havipo. Nimesha declare nili overlook. Nimesha mechi mbili, nika include na hii ambayo tumeicheza.
ndio.
Nilikuwa najua mechi ni mbili.
Lakini ulikuwa hujui
Ndio maana nikampa mechi mbili, lakini plus hii ambayo tumeicheza ambayo tumepoteza.
Lakini utaratibu wa mashindano ulikuwa unaufahamu kabla ya mechi ya kwanza mwalimu.
Sasa swali lako nini?
Swali langu takujua kama ulikuwa unafahamu kwamba mechi ikitokea unapoteza mechi ya kwanza tu unaondoka, ama ulikuwa, kwa sababu mpaka unasema vile manake ulikuwa ufahamu mwalimu.
Huo ni mtazamo wako.
Kwa hiyo mtazamo wako ni upi mwalimu?
Umeniuliza swali nimekujibu. Kwamba nili overlook. Nilikuwa najua mechi ni mbili, hata katika kauli yangu nilijua mechi ni mbili, including hiyo tuliyocheza. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine tu.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba hata ukipoteza ya kwanza ya pili unaweza ukapata ushindi na ukafuzu.
Nilikuwa najua kwamba mechi tukipoteza, nimekwambia kabisa, narudia.
Ndio.
Nimekwambia hivi, nilikuwa najua group, kila group lina mechi na timu tatu. Kwa hiyo timu tatu mechi ni ngapi?
Ni mbili.
Sasa hii ni mimi kama binadamu nimeoverlook ni kuzungumza kitu cha kawaida tu.
Ulikuwa unajua pia kwamba timu inayofuzu ni moja.
Group na timu tatu, mechi ni mbili.
Sawa kocha, lakini yote kwa yote naona kocha mpya kashatambulishwa. Unasemaje labda ujio wake pia?
Na niseme nini sasa?
Si unampokea tu kocha mpya.
Nimempokea utaratibu. Unajua tabia na mazoea yenu ya kutaka kujua ukasema nini, kafanya nini. Bahati nzuri mimi sio mbishi.
Wana Simba, unajua wana Simba wanakuwa na hamu kukusikia Mgunda, umekuwa na timu kwa muda mrefu kama kaimu kocha mkuu.
Ungeniambia hivyo toka mapema, usiulize maswali ya mtego. Mimi sitegwi, sitegwi hata siku moja.
Najua mwalimu, najua wewe. Sasa umempokeaje kocha mpya? Katangazwa jana.
Wakati napewa timu mimi niambiwa ni nani?
Kaimu kocha mkuu.
Tafsiri yake nini?
Kocha wa muda, atakuja kocha mwingine baadaye.
Sasa unachokiuliza ni nini?
Ndio ameshakuja sasa, manake na wewe bado uko Simba ndio ndio.
Nishakuja sasa. Nishakuja utaratibu.
Tunataka kufahamu tu yani umempokeaje kocha mpya na mipango ikoje, kwa sababu yeye katangazwa jana na tumeambiwa nyinyi mtaendelea kubaki kama wasaidizi wake. Ndio hilo tu mwalimu.
Unasema kumbe mnaelewa kabisa itakuwa ndivyo hivyo. Mwalimu ametangaza jana, na atakapokuja kwenye timu rasmi utaratibu anakabidhiwa. Atakayemkabidhi timu ni nani? Si mimi kaimu kocha mkuu.
Ni wewe Juma.
Sasa tatizo hapo liko wapi?